Leo ningependa kuonyesha namna ya kudownload research ambazo zimefanyika. Kwa mfano, unaweza kawa na research ambayo unaifanya. Katika research yako ni lazima kuna kipengele kile cha reference kuonyesha kwamba research ambayo unaifanya ni wakina nani ambao wengine wameshaifanya tayari. So ni lazima uweke reference kwamba research hii ilifanywa na kina fulani na kina fulani, waligundua kitu fulani pengine na nini. So ili uweze kuweka reference ni lazima uwe na research yao ambao wao waliifanya. Na research hiyo utaipataje? Ndo tunaangalia hapa zile site ambazo unaweza ukadownload hizi publications mbalimbali, articles mbalimbali za research ambazo zimefanyika tayari, kwa sababu kwenye research kuna kipengele kinaitwa literature review, kwamba kwenye research ambao unafanya ni wakina nani wengine ambao walishawahi kuifanya hiyo research ambao wewe unaifanya. So lazima utafute research zao. Sehemu ambazo unaweza ukazipata, ya kwanza inaitwa Google Scholar. Of course address yake ni hii google.scholar.com. Ukifika hapa, ukifungua hii website, utaandika title ya research yako hapa. Kwa mfano mimi title ya research yangu ni hii hapa, hii ndio title. Kwa hiyo wewe utaandika ya kwako, by then uta click hii hapo. Kisha utakuja kuona hapa research nyingi zilishafanywa kulingana kutokana na title yako wewe, kuna watu walishafanya wengi. Kwa hiyo utachagua wewe ni ipi ambayo wewe itakupendeza hapa. Of course uta download mojawapo, kisha utaangalia ipi itakayokupendeza ukaifanya kama literature review yako. Site ya pili ni ResearchGate. Unaweza ukaitumia ResearchGate pia. So utaingia Google utaandika ResearchGate, research, of course ResearchGate hii hapa. Kisha utakuja kubonyeza hii hapa ResearchGate, kisha ikishafunguka utakuja ku search sasa kwamba kuna research gani ambazo zimefanyika kulingana na wewe hiyo title yako. So utakuja kwenye sehemu hii hapa imeandikwa search publication. So mimi nita paste hapa ile problem yangu kwa sababu hii ni title ya research, ni kama problem tu. By then nita click enter kuona katika site hii kuna research zipi ambazo wamezipublish. So unakuja kukuta zipo nyingi. Kuna hii hapa information system failure, kuna nyingine hii hapa, labda nifungue mojawapo, labda nifungue hii ya kwanza. So utaifungua kisha utakuja kudownload hii hapa PDF. Utadownload PDF hiyo au hii hapa. Utadownload hii PDF kisha utaangalia kama inakidhi mahitaji yako hayo ya hiyo problem yako. So site ya tatu inaitwa scholarresearchlibrary.com. So mimi nitakuja hapa nitaandika Scholar Library, Scholar Research, sorry, Scholar Research Library, Scholar Research Library, Scholar Research hapa. By then hii hapa nitaichagua. By then nitakuja kupaste hapa ile problem yangu, ile research title yangu, kisha nita click enter kuweza kusearch. So sometimes unaweza kaandika hapa title ikawa ni ndefu ikashindwa kuleta matokeo, so unaweza kaandika kwa kifupi tu, so lazima uandike title yote. Kisha utachagua yoyote katika hii ambayo wewe utaona pengine labda inafaa kuitumia katika study yako. So mimi nimechagua hii ya kwanza, mfano niifungue niione. So unakuja kukuta hii ni of course, ngoja nirudi back, nije hapa ni download PDF, full PDF mfano hii. So kitu cha kwanza itakuonyesha ukishaipata sasa publication yoyote ya research, lazima itakuonyesha kwanza site ambapo hiyo ripoti wameiupload. So Hii ripoti imeuploadiwa kwenye site hii hapa ambayo ndio hiyo tumeifungua, na hapa utakutana na title ya research hii hapa. Hii ndio title ya research. Alafu hapa utakutana na hiyo na majina ya waliofanya hiyo research. Of course hapa inaonekana ni watu wawili. So hii ni abstract na hii ni just introduction. Nafikiri kwenye introduction panafahamika. Na ukishuka chini utakutana na methodology. Of course research na sehemu zake, then eneo ambapo research imefanyikia ni wapi. Methodology inajumlisha na namna gani research imefanyika, wametumia mbinu zipi, wametumia data collection method zipi na nini. So kwa sababu methodology za research zipo takriban za aina tatu. So unaweza kutumia qualitative, quantitative au unaweza kutumia mixed kutegemeana na problem inasemaje. So problem ndio itadetermine utumie methodology gani. So utakuja kuangalia wao data walikusanyaje na walizichakata vipi, kwa sababu ukisha collect data ni lazima uje uzifanyie analysis. Ile analysis ndio itakupa wewe output kwamba utoe sasa final result kwamba kutokana na jambo fulani jambo fulani basi kitu fulani ni hivi kutokana na data ambazo umekusanya. So hizo zilikuwa ni data analysis kama unavyoona, na yeye chini huku mwisho lazima aonyeshe reference. Hiki kipengele lazima kiwepo. So kwenye research kuna kipengele kinaitwa literature review. Literature review ni study ambazo wengine wamefanya, ndio kama hizi ambazo natafuta, ambapo citations zake utaziweka ndani ya introduction humu ndani ya introduction humu unaweza ukaweka zile citation, alafu hizi citations ambazo umezifanya humu references zake unakuja kuziweka huku chini. So hiyo ilikuwa ni site mojawapo. So site nyingine UDOM pia unaweza ukapata ukiingia UDOM repository, so just kutafuta UDOM repository so utakuja kubonyeza hii hapa, itafungukia katika page nyingine. So kuna nyingine ambayo ni UDSM, kuna repository ya UDSM ambapo unaweza ku download. Of course ni hii hapa UDSM. Kuna nyingine ni CBE unaweza kaingia katika repository ya CBE. Of course nadhani ni hii. So nadhani ni hapa, hii ni ya UDOM, na recent added ni hizi ni research mbalimbali ambazo zimefanyika. So unaweza ukazidownload na ukaangalia kama zinaweza kukusaidia kwenye problem yako, au unaweza ka search hapa kwa kuandika title yako kwenye hii UDOM. Na hii hapa ni of course ni UDSM. So hizi ni research ambazo zimeshafanyika, wameshazi-upload na nini. So hapa unaweza ukatafuta sasa hiyo ambayo yako wewe kuona wengine wameifanyaje. So hii hapa ilikuwa ni CBE, of course inakataa kuload. So kwenye research kuna research ina sehemu kama vile saba hivi kama sikosei, ina sehemu kama saba. Ya kwanza ni introduction ya research yako. Introduction ndio kama hii tulivyoiona. So ukisha download sasa, ukisha download hii report, kwa sababu hii ni report ya research ilishafanyika tayari. Sehemu ya kwanza kabisa ya research ni introduction, of course ni hii hapa introduction, na kuna vitu ambavyo vinazungumzwa humo ndani ya hii introduction. Ya pili ni problem statement, kwamba kwa nini unafanya research, ndio maana problem statement. So wengine wanaijumlisha humu kwenye introduction, so unaitafuta humu utakuta tu kuna problem anakuwa ameizungumzia humu ndani ya hiyo introduction. Ya tatu ndio hiyo ambayo tumesema wengine wamefanyaje research kama yako, ndio hiyo inaitwa literature review. Unajaribu kuonyesha kwamba problem hii ilisha exist na watu walishaifanyia kazi, walisha investigate wakagundua jambo kadha wa kadha wa kadha, unawataja majina yao na mwaka gani na hiyo research inaitwaje. So lazima uidownload kupitia hizo repository ambazo nimekuonyesha. So hiyo literature review. Lakini kuna methodology kwenye research. So kipo kipande hasa kinaitwa methodology. So wengine wanaita related study. Of course methodology ni kama njia ambayo imetumika kufanya hiyo research. Methodology of course ukikagua hii utakutana hizo methodology. Of course ni hiki hapa So hapa ndo utagundua kwamba huyu kwenye research hii ametumia methodology gani. So ipo research ambayo ina involve hesabu kidogo, ndio hiyo inaitwa quantitative, lakini ipo ambayo yenyewe ni just unakusanya data kwa investigation na discussion ambayo ndo qualitative research. So hiyo ni methodology. Kuna quantitative, kuna qualitative na kuna ambayo unaweza kuchanganya zote, na kila moja ina data collection tools zake. References inakuja kuwekwa huku mwisho, kama huyu kwenye ripoti yake references hii hapa, na reference hii ni yale ambayo umeyafanyia citation humu ndani, huku ndio unakuja kuonyesha reference. Lakini budget pia na duration, of course, sana sana sehemu kuu ni hizi ambazo zinatakiwa ziwepo. So hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukadownload au ukaangalia previous study ambazo zimefanyika na wengine ili kuweza ziweze kukusaidia kwenye research yako ambayo unaweza ukaifanya. Na dhumuni kubwa la kuweka hii reference kwenye kipengele hiko cha literature review ni kuifanya ima kama ni problem statement yako ambayo unaiandaa iwe valid, au hiyo proposal ya research ambayo unaiandaa iwe valid, kuonyesha kwamba kuna sehemu umechukua material ya kusaidia au ya kuguide wewe kwenye kufanya hiyo research yako. So mbali na kufanya hiyo literature review, lakini zipo tools ambazo zinatumika kufanya data analysis. Tools ya kwanza of course ni kurudi back hapa nikuonyeshe, kwa sababu unapokuwa unakusanya data sometime unatakiwa uzichakate data zile. Tool ya kwanza utaingia Google. So mi just niingie Google, uta download tool moja inaitwa download, of course kitu kama hicho. Hii hapa. So ni kama Microsoft Excel, lakini hii ipo very advanced, ni maalum hasa kwa ajili ya kufanya statistical analysis. Na kuna video ambayo nimeupload kuonyesha namna kuitumia hii software. So uta download kisha utaja kuifungua SPS hii hapa statistical software, utaifungua. So kwa utangulizi tu namna kuitumia software hiyo ambayo inafanana kidogo na Microsoft Excel, lakini yenyewe inatumia variables, ndio uzuri wake, tofauti na Excel, lakini kuna namna ya kuzidetermine data types. Kwa mfano unapoenda kukusanya data kwenye research yako, unaweza kutumia njia ya question kuuliza maswali. So maswali yanaweza akawa ni maswali ya kujibu tu ndio na hapana. So unapotumia software hii ambayo nimekuonyesha namna site ya kuidownload, of course kuna video nimeiupload nimekionyesha namna ya kuitumia. Kuna maswali ambayo unaweza kuyakusanya kule kwenye eneo la field, majibu yakawa ni mawili, yakawa ni ndio au yakawa hapana. Kwa hiyo kwenye ile software jibu ambalo litakuwa ni ndio, of course litakuwa ni 1, na jibu ambalo litakuwa ni no, of course litakuwa ni 0. Na of course kwa wale ambao watakuwa wanajibu yale maswali wanaweza wakawa na jinsia, unaweza kuwa na jinsia ya male, of course itakuwa ni 1, unaweza kuwa na jinsia ya female, of course itakuwa ni 0. Alafu unayaweka sasa yale maswali yako kwenye columns. Kila swali unaweka katika columns, alafu kila respondent akijibu ndio, of course itakuwa ni 1, kama hapana itakuwa ni 0. Kisha unakuja kufanya analysis kwa kutumia mbinu mbalimbali. So hizi ndo mbinu ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kufanya analysis. Unaweza kutumia regression au correlation, of course unaweza kuangalia frequency imeendaje, wanawake na wanaume wangapi wamekubali, wangapi wamekataa, wangapi wamesema hivi, wangapi wamefanya hivi. So ili kuweza kufanya frequency analysis, na yale majibu yanakuwa ni just like a text kwamba ni ndio na hapana. Kwa hiyo inabidi uya convert yawe katika namba ili uweze kuya compute, ndio hiyo unaya kodi kuwa 1 au 0. So unaweza kufanya frequency analysis au unaweza kutumia njia nyingi, zipo chi square kutegemeana na problem ambayo unaipima wewe ni problem gani. Ipo ANOVA, kuna Z test, kuna zipo nyingi. So kwenye video ambayo hiyo ambayo nimeupload na link nimeiweka hapo, inaonyesha namna ya kuitumia hii software kulingana na problem. Kuna problem ambayo yenyewe unataka kupima kitu fulani kama kinaleta madhara kwenye kitu fulani. Yaani unataka upime pengine matumizi ya smartphone yanapelekea wanafunzi kuferi. Kwa hiyo smartphone hiyo itakuwa ni Chanzo, lakini wanafunzi kufeli itakuwa ni matokeo. Kwa hiyo kile chanzo itakuwa ni variable ambayo utaitumia kupima endapo hiyo variable inapelekea output fulani. So kwa staili kama hiyo utatumia regression analysis ili kupima relationship kati ya matumizi ya simu na wanafunzi kufeli. So itakuletea pale output kulingana na data ambazo utakuwa umeziingiza, na kisha wewe utakuja kutoa nini solution. So hivyo ndio namna ambavyo unaweza ka download research zilizofanyika, na kwenye research hizo ambazo zimefanyika wengi wamejaribu kuonyesha methodology ambazo wamezitumia, na unaona huyu ameonyesha analysis ambazo amezifanya. Of course ni hizi hapa, na lazima kujua atakuwa ameonyesha ametumia formula zipi ili kuweza kupata hiyo population ambayo yeye ameipata. Kwa lazima aonyeshe formula. So haya huwezi kuyafanya kwa kichwa, lazima utumie software ili uweze kudetermine kama population uliotumia ni valid na formula uliotumia kupata population sample ni valid. Software yenyewe inayotumika ndio hiyo inaitwa SPSS kwa ajili ya kufanya analysis.